Mungu atusaidie tuelewe, kwa sababu tukielewa hiki leo, kuna vitu vingi vitabadilika kwenye maisha yako, lakini pia kwenye ulimwengu wa roho wa kwetu. Bwana wa Mungu, Bwana asifiwe. Niliwaambia siku moja nikasema mimi ni miongoni mwa wajenzi. Mimi ni miongoni mwa wajenzi. Ni mwalimu wa neno la Mungu. Bwana asifiwe. Ukiruhusu ufahamu wako utulie, akili yako itulie, unisikilize, kuna namna fulani Mungu atakutendea. Kila anasema leo mtumishi amehubiri, amefundisha. Amefundisha nini? Wewe acha tu. Amefundisha, amepiga. Okay. Umejifunza nini? Wewe acha tu. Yaani, wewe acha tu. Sitaki nikufurahishe, sitaki nikusisimue. Nataka nibadilishe kitu fulani. Nisema jinsi ya kumlinda mbeba maono kwa usalama wa maono. Pigie Bwana Yesu makofi mazuri. Kitabu cha Samueli, Wafalme wa Pili, Samueli, sorry. Samueli wa Pili sura ya 21 mstari wa 16 na 17. Kitabu cha Samueli wa Pili sura ya 21 mstari wa 16 na mstari wa 17 anasema hivi: naye wapo wa Warefai ambaye uzito wa mkuki wake ulikuwa shekeli 300 za shaba kwa uzito, kwa uzani, naye amejifungia upanga mpya. Alijaribu kumua Daudi. Mstari wa 17, lakini Abishai mwana wa Seruya akamsaidia, akampiga Mfilisti akamuua. Ndipo watu wa Daudi wakamwapia wakisema, wewe hutatoka tena pamoja nasi kwenda vitani, usije ukaizima taa ya Israeli. Pigie Bwana Yesu makofi mazuri. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa sababu ya hii message. Ninaomba ile neema izidio sana kipindi kifupi, ili ujumbe huu uwe baraka, uwe msaada kwa kila atakayeusikia mchana wa leo, Jumapili ya leo tarehe 19 Julai. In the mighty name of Jesus. Amen. Tupige Bwana makofi mazuri. Maandiko yanazungumza juu ya habari ya uwepo wa vita. Kulikuwa na vita katikati ya mataifa mawili, Wafilisti na Waisraeli walikuwa wanapigana. Ni sheria kwa wakati ule, sio kwetu. Kwetu sisi ni tofauti. Mheshimiwa Samia anakaa Ikulu, alafu wanajeshi wetu wanakwenda vitani. Lakini kwenye Biblia utaratibu wa kimungu na Israeli ni kwamba mfalme alikuwa anakuwa iko front line, mstari wa mbele kwenda vitani. Bwana asifiwe.
Amen.
Vita haiwezi ikapiganwa mfalme akiwa nyumbani, huwa anakuwa naye pia vitani. Kwa Daudi akatoka akaenda vitani na wanajeshi wengine.
Akajiegesha mahali akakaa. Kuna bwana mmoja Mfilisti akawa amemwona Daudi, akaenda akamnyatia, halafu akiwa ameshika mkuki ambao uzito wake ulikuwa ni shekeli 300 za shaba. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Achana hii mikuki ambayo ipo barabarani. No. Maana yake ilikuwa ni, yaani alikuwa ni mtu ambaye alikuwa ni pandikizi la mtu. Alikuwa ni pandikizi la mtu. Kwa hata mkuki wake ulikuwa ni mzito. Maandiko yanasema kwamba uzani wake ulikuwa ni shekeli 300 za shaba. Maana yake mtu ambaye ni legelege hawezi kuinua ule mkuki. Lazima awe giant ndio aweze kuinua. Lakini pia ni jitu ambalo hata mavazi yake yanatisha. Alipomvizia Daudi akainua ule mkuki ili aurushe kifuani kumuua Daudi. Abishai, mmoja wa vijana wa Daudi, Bwana akainua roho yake amuone adui. Abishai akachukua mkuki mdogo. Umbo la Abishai na umbo la adui ni tofauti. Kwa hiyo Abishai akachukua kale kamkuki kake kenye upako, kenye nguvu, kenye uwezo, kenye Mungu, akarusha, akamuua na Mfilisti, akafa. Biblia inasema hivi, alipouawa yule Mfilisti, watu wa Daudi wakamweka kikao, wakamwapisha mbele za Bwana. From today, kuanzia leo hautaenda vitani, usije ukafa. Taa ya Israeli ikazimika. Wale watu walijua kwamba Israeli ni giza bila Daudi. Sio naongea na mtu. Ni neema. Ni neema kujua kwamba okay, kumbe bila Minja chemichemi ni giza. Unanielewa? Kumbe bila Minja chemichemi ni giza. Wakamwapisha mbele za Bwana kwa jina la Bwana wa majeshi, Daudi usitoke. Tutakwenda vitani wenyewe, kaa nyumbani, kaa ikulu, fuatilia kwenye mitandao, uwe salama, usije ukatoka ukazidiwa tena ukauawa, Israeli ikawa giza. Sema Roho Mtakatifu, naomba unisaidie kujua maana na thamani ya uwepo wa mtumishi wa Mungu aliyeko mbele yangu. Pigie Bwana Yesu makofi. Kuna watu ambao ni punguani, hawana akili, ni wenda wazimu, japo wameokoka. Mimi namwamini Mungu tu, mimi namwamini Mungu tu. Na kuombea ufe ukakae na Mungu. Namwomba Mungu ufe ukakae na Mungu. Kwa sababu wewe unaamini Mungu tu. Mimi unajua hao ni wanadamu, hao ni wanadamu tu. Mimi namwamini Mungu na ukufe. Ukakae na Mungu. Mungu anaitwa Emmanuel. Maana yake God with us. Mungu pamoja na sisi. Ni Mungu na wanadamu. Ukiwakataa wanadamu umemkataa Mungu. Sio wanadamu watu. Wanadamu watumishi wake. Jina la Bwana libarikiwe. Wako watu anajifanya yuko rohoni sana, yuko rohoni, yuko rohoni kuliko roho. Nimekutana na mtu miaka kama 25 iliyopita nadhani. Arusha. Nilikuwa niko Mererani that time. No, miaka ya almost 30 iliyopita. Niko Ya madini. Kwa nikaja pale Olotu Building kuleta kufanya biashara. Sasa nikakutana na kaka mmoja hapa mlokole. Nikakutana naye hapa mjini. Sasa nimetoka kufanya biashara, huwa nakulaga eneo fulani miaka hiyo nyuma. Kwa nikawa nimetoka pale, nimetoka Olotu Building, nikatoka nikaenda kwa duka moja la Wahindi lilikuwa linaitwa Last Image. Barabara ya Uhuru upande wa kushoto. Miaka hiyo sijui kama lipo. Kwa hiyo nikatoka pale Last Image nikachukua vitu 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 niende Mererani, nikakutana na jamaa barabarani. Hey, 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 sorry, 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 sorry. Nikasema naenda kula hapo twende. Akasema hamna shida. Tukaenda kula. Tukafika pale hotelini, mimi nakula ubwabwa. Mimi. Yeah, mimi nakula tu ubwabwa. Kwa hiyo usumbuke yani kutafuta vitu. Wala sikuja nyumbani kwako utakula ubwabwa tu. Kwa hiyo huwa siangaliagi ile menu ile sijui nisome sisomagi. Sisomagi. Mimi ubwabwa. Nakula ubwabwa asubuhi, nakula ubwabwa mchana, nakula ubwabwa jioni, Januari mpaka Disemba. Sinaongea udhaifu wangu. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa nikutana na yule pastor, yule kaka, tukutana naye hapo. Mimi nafika tu pale nimekaa, niletee wale nyama, kaleta nile. Yeye akawa amekaa. Sasa yule binti alikuja pale anataka kumsikiliza. Akasema, nikawe, agiza chakula. Akasema na subiri kidogo nisikie Bwana anataka nile nini? Sasa pumbavu. Chakula cha kununuliwa. Chakula cha kununuliwa. Nataka kusikia Bwana. Ngoja Bwana akulipie. Nikala faster faster. Nikaendelea na wokovu. Tupige Bwana makofi mazuri. Kuna watu wako rohoni sana. Wako rohoni sana. Tulikuwa kuna mabisho na bishop pale one of the day hapo katikati wiki hapo. Yameisha sisemi. Wana wa Mungu, Bwana asifiwe. Haleluya.